Vitu vingi vya kiroho huhitaji ruhusa ili kuingia, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua, ila inakuwa umeruhusu. Lakini hali ni tofauti kwenye swala la mziki. Mziki hauhitaji ruhusa yako kuingia nafsini mwako. Unaweza ukawa hauna sababu hata moja ya kuhuzunika, lakini ukapigwa wimbo au melody ya huzuni na hali yako ikabadilika. Na unaweza ukawa una huzuni, lakini ukapigwa wimbo au melody ya kufurahia au ya kushangilia, na bila kujua ukajikuta unaanza kufurahi. Tunatengeneza muziki kwa malengo, sio tu background melody kama watu wanavyochukulia. Hauwezi kusikiliza muziki afu ukasema haujisikii chochote, kwa sababu ukweli ni kwamba unasikia utofauti. Hii ni kauli iliyotamkwa na mtoto Anton LaVey aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa la Shetani, na aliongezea kwa kusema kuna baadhi ya nyimbo kitendo tu cha kuzisikiliza unakuwa umeshiriki ibada ya kishetani moja kwa moja. Rapa XXXTentacion aliwahi kusema muziki ni mojawapo ya njia za kuprogram watu. Yeye mwenyewe binafsi alisema amekuwa akifanya sound engineering kuanzia akiwa na miaka 15 na ana uwezo wa kucheza na frequency kiasi kwamba hata akikutaka ulale kupitia muziki wake ana uwezo wa kukufanya hivyo. Akaendelea kusema kama utakuwa unamsikiliza msanii fulani kila wakati bila kuacha na umemfanya ndio msanii wako pendwa, unatakiwa kuelewa ni mtu aina gani unayemsikiliza. Maana kuna vitu vingi vinaendelea kwenye sekta ya muziki, vitu kama kurekodi vitu kinyume na vitu vingine vingi sana ambavyo watu hawajui. Kwa hiyo mara nyingi haujui ni mtu aina gani unayemsikiliza, hivyo haujui ni athari gani unayojitengenezea. Michael Jackson pia aliwahi kusema msanii anapoimba wimbo ni sawa na mantra, kile kitendo cha kurudia chorus. Akatoa mfano kwamba mtoto anaposikiliza wimbo kila wakati, baada ya muda ule wimbo unaanza kujirudia hadi kwenye akili yake. Kwa mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba yule mtoto anaanza kuwa kile alichokuwa anakiimba. Ukizingatia alichokisema mtoto Anton LaVey na rapper XXXTentacion, unagundua sio maneno tu unayoyasikia kwenye nyimbo ndio yana uwezo wa kukuathiri. Kwa hiyo wimbo unaweza pia ukawa hauna maneno makali wala maneno yoyote ya negative, lakini bado ukakuathiri. Maana melody kama melody tu ina uwezo wa kukuathiri. Kwenye Biblia, wakati Mfalme Sauli akiwa anasumbuliwa na pepo wabaya, alikuwa anamuita Daudi ampigie kinanda. Bila maneno yote, kwa melody tu ya kinanda pepo alikuwa anamwacha. Huu ni mfano tosha kwamba kama kuna uwezekano wa pepo kumtoka mtu kwa kupitia melody, basi uwezekano pia wa pepo kumwingia mtu kupitia melody tu upo. Mfano, ukitaka kujaribu uwezo wa melody, zingatia wakati unaangalia movie. Kuna saa hakuna maneno yote yanayoendelea kwenye movie, lakini kupitia melody peke yake, wewe kama mtazamaji una uwezo wa kupata hisia ya kinachotaka kutokea. Melody peke yake ina uwezo wa kutengeneza tension kwa mtazamaji, inaweza kukuingizia hofu, inaweza kukuongezea hamasa na kadhalika. Kingine kibaya kuhusu muziki, inasemekana ni mojawapo ya sekta kubwa inayotumika kusafishia fedha. Yaani zile fedha zinazopatikana kupitia njia zisizo za halali zinarudishwa sokoni kwa njia ya uwekezaji kwenye muziki. Sasa unaweza kupata picha ya matunda ya mti kulingana na mbegu iliyopandwa. Mfano, haiwezekani mtu anayekula kupitia madawa akawekeza hela yake kwako bila ya kukutumia wewe kuhalalisha hiyo biashara yake au hayo matendo yake mabaya kwa namna moja au nyingine. Yaani kutumia kama tangazo au kufanya uhamasishaji kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja. Ndio maana kufuatilia muziki utagundua ndio njia namba moja inayotumika kuhalalisha matendo ambayo hapo mwanzo yalikuwa yanachukuliwa ni dhambi au sio matendo ya kawaida. Pia kuna sababu ni kwa nini hawa wasanii au waigizaji huitwa idol na watu wanawa idolize na kuwafanya kuwa miungu bila wao wenyewe kujijua. Hawa wasanii ndio wanaotumika kutengeneza trend, hawa ndio wanaoamua ujanja ni nini. Kuuza nafsi kwa shetani, hii ni kuwa ni kauli inayotembea sana Hollywood. Binafsi naitafsiri kama ni kile kitendo cha kufanya usichotaka na kusema au kusapoti usichokiamini kwa sababu hauna chaguo. Na ndo wanachokifanya wasanii wengi. Stori hizi zimeanza zamani. Mfano wa stori ya zamani tuna Robert Johnson waliomuita mfalme wa mziki wa blues au baba wa rock and roll kwenye miaka 1930, ambaye kabla ya kuwa maarufu alikuwa anajulikana kwa kutokuwa na kipaji. Kulingana na interview iliyofanywa na aliyekuwa kiongozi wake na kile zake kwenye Blues Son House, alisema na mkuu, Robert Johnson alikuwa akitufuata mimi na Will Brown kila Jumamosi jioni, na kila wakati tukiweka gitaa chini ili kupumzika, basi alikuwa analichukua na kuanza kuplay. Na kila wakati watu walikuwa wanasema, "Hebu mnyamazisheni huyo aache kupigia watu kelele." Baada ya muda kidogo aliondoka kwao kwa kipindi cha kama miezi 6 au 8, na alipokuja kurudi alitufuata tena mimi na Will Brown, akaomba aplay kidogo. Tukamwambia, si unajua watu hawataki kusikia? Akajibu, acha watu waseme wanachotaka kusema, mimi nataka uone nilichojifunza.
Kutoka kupigia watu kelele hadi kuwa mtumbuizaji bora kuwahi kuishi chini ya mwaka mmoja. Hichi ni kipande cha nyimbo ya huyu Robert Johnson akiwa anasema, na nukuu ya maneno kwenye wimbo, asubuhi na mapema aligonga mlangoni kwangu na mimi nikasema hello Satan, naamini ni muda wa kwenda sasa. Mimi na shetani tulikuwa tunatembea hatua kwa hatua. Kipande kingine anasema nilienda kwenye njia panda nikapiga magoti. Unaweza ukachukulia ni mstari wa kawaida sana, lakini subiri mpaka umsikie legend huu mwingine alichokisema kuhusu njia panda. Bob Dylan, mwimbaji na mwandishi, stori yake naye ilikuwa ni vile vile kama ya Robert Johnson, kutoka kuwa wa kawaida na kurudi na kipaji kisichopingika. Yeye kwa kinywa chake alitamka kwamba alienda kufanya dili kubwa njia panda usiku mmoja, na aliporudi Minneapolis stori ikabaki kuwa huyu mtu alikuwaga wapi. Kwenye interview nyingine aliulizwa kwa nini bado anafanya muziki na wakati umri tayari umeshaenda. Akajibu hichi ni kitu ambacho nilibageni muda mrefu uliopita. Akaulizwa ulibageni nini? Akajibu nilibageni kufika hapa nilipo. Akaulizwa ninaweza kukuuliza ni nani uliyebageni naye? Akajibu ni kamanda mkuu. Akaulizwa kamanda mkuu wa dunia hii? Atajibu wa dunia hii na dunia tusiyoweza kuiona. Kendrick Lamar kwenye wimbo wake For Sale anaongelea kuhusu mtu anayemuita Lucy ambaye ni Lucifer, kifupi chake wanamuita Lucy. Mojawapo ya mistari kwenye wimbo anasema vitu kama Lucy hakupi wasiwasi, Lucy atajaza mifuko yako, Lucy atamtoa mama yako Compton na kumweka kwenye jimbo la kifahari, Lucy anachotaka kwako ni uaminifu tu na kumkwepa sio rahisi. Snoop Dogg kwenye wimbo wake uitao Murder Was the Case, ambapo kwenye video wimbo huo unaanza ukimwonyesha Snoop Dogg amepigwa risasi na akiwa mahututi hospitali. Anaelezea jinsi madaktari walikuwa wanampambania, lakini ghafla akaacha kuhema na akaanza kuona mapepo. Akawa anawaza kama Mungu anaweza kumsaidia, maana hataki kufa kwa sababu mwanamke wake anakaribia kujifungua. Ghafla atasikia sauti inasema, nadhani umechelewa kuomba, nipe maisha yako na nitayafanya kuwa mazuri zaidi. Snoop akauliza nitaishi muda gani? Akajibiwa milele. Snoop akauliza nitaendelea kuwa G kama nilivyokuwa? Akajibiwa itakuwa bora zaidi ya ulivyowahi kuota. Hivyo atulize nafsi yake, ala amwachie yeye control. Na baada ya hapo Snoop anaelezea kwamba akapona na kila kitu kikawa kama yule mtu alivyomwambia, lakini ghafla tena yule mtu akamtokea na kumkumbusha kwamba yupo chini yake. DMX kwenye wimbo wake uitao Damien, kwenye wimbo anaongelea kama vile ni mtu anakuja kwake na kujitambulisha kwa hilo jina la Damien kuahidi kumsaidia, lakini mwisho wa siku anagundua hakuna jema kwa yule mtu zaidi ya uharibifu tu na kumtaka DMX auue na kufanya vitu kama hivyo. Eminem na yeye kesi yake ni kama ya DMX. Kwenye wimbo wake unaitwa My Darling anaelezea kabla Derala anajiangalia kwenye kioo na kioo kinamsemesha, kioo kinamsemesha kumwambia hataki kuachana na M. M anavunja kioo lakini sauti inasikika tena kwa kumwambia bado niko hai, huwezi kuua roho. Uliuza nafsi yako kwangu, kwani mpaka nikukumbushe? Unakumbuka ule usiku ukiomba na kusema utatoa chochote ili kupata record deal? Sijui alikusaini. Hiki si ndio ulichokuwa unakitaka maisha yako yote? Angalia hii nyumba na haya magari vilivyo vizuri, lakini hukujua vina gharama pia. Sasa hivi ndo unaona kasoro. Kumpoteza rafiki yako watokea shuleni, kutoka kwenye tamasha na hauwezi kulala bila dawa na huna hata uhakika kama watoto wako wanakupenda. Wimbo mwingine wa M uitao Say Goodbye to Hollywood anakiri kwamba ameuza nafsi yake kwa shetani na hata haipate tena. Wimbo mwingine M anaelezea jinsi mapepo yapo ndani yake yanamtesa akilala, anasikia sauti za watu zikipiga kelele na roho ya shetani ni kama imekwama ndani yake na yeye anataka itoke. Kwenye hii interview tunamsikia Katy Perry kwa kinywa chake akikiri kwamba alikuwa anataka kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kama mwanamuziki Amy Grant ambaye ni mwanamuziki mkubwa wa nyimbo za Injili, lakini ikashindikana, hivyo akaamua kuuza nafsi yake kwa shetani. Kanye West akikiri kwa kinywa chake kusema kwamba aliuza nafsi yake kwa shetani na anajua ni dili mbaya, lakini ilikuja na vifaa vichache vya kuchezea kama chakula kizuri. Huyu hapa ni Nicole, wengi tunamjua kwenye wimbo wa Under the Coconut Tree. Aliwahi kusema kwenye moja ya interview zake, hii industry ni ngumu mno, ili kufanikiwe na kubidi uuze nafsi yako kwa shetani. Na alipoulizwa, je, wewe umeuza nafsi yako? Akasema hapana, na pengine ndio sababu sijafikia kilele cha mlima wangu. Namaanisha tuzo zangu ziko wapi? Oscar, Grammy, kwa nini sina hata moja ya hivi vitu? Shane Lynch, huyo alikuwa memba wa kundi la muziki lilijulikana kama Boyzone. Kundi lilivuma sana miaka ya 90 na mwanzoni mwa 2000. Kwenye Kwenye hii interview aliyoifanya hivi karibuni, alikiri kwa kinywa chake kwamba ameshawahi kuwa kwenye vyumba ambavyo album za nyimbo zilikuwa zinafanyiwa ibada za kishetani. Akaulizwa anamaanisha nini kwa kusema hivyo, akajibu ni aina za tambiko. Kwa kifupi, asilimia kubwa ya hii industry ni ya shetani. Akaulizwa hicho unachokiongea ni lugha ya picha, yaani mifano au uhalisia? Akajibu ni uhalisia kabisa. David Bowie, mwanamuziki wa rock, alisema uongo mkubwa ambao shetani amewahi kuufanya ni kuwadanganya au kuwaaminisha watu kuwa hayupo. Na sijui kwa nini watu wanafikiria shetani ni mtu mbaya kimuonekano, wanasahau ni malaika na ni mzuri sana na ana uwezo wa kuonekana vizuri kama mimi na wewe. Stori za wasanii kukiri kuuza nafsi ni nyingi, wala sijataja zote. Kuna kina Lil Uzi Vert, kina Jay-Z na wengineo. Labda ni maneno tu wanasema, lakini pia labda ni kweli wameuza nafsi zao na kuna vingi vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho wakati tunawasikiliza. Hivyo kama haujabisha kwamba hakuna namna yote ile muziki unachangia kwenye tabia zako au kwenye matamanio yako ya kila siku, basi jaribu kwanza kukaa angalau mwezi mmoja bila ya muziki wa kidunia, ndio ubishe.